Kwa jina naitwa Bwana Alex Rutagwelera, ni kaimu mkurugenzi wa utafiti na uchorongaji kutoka Shirika la Madini la Taifa, yani STAMICO. Ni mmoja wa viongozi wa mradi huu ambao ni wa kuwasaidia wachimbaji wadogo. Kwa ufupi, mradi huu ni mradi ambao ni wa serikali, unasimamiwa na serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini na unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Na mradi huu una sehemu sita kwa hapa nchini. Kuna maeneo sita yametengwa kwa ajili ya kuweka vituo vya mfano kwa ajili ya kusaidia wachimbaji wadogo. Vituo hivi ni pamoja na hapa napozungumzia Buhemba, lakini pia kuna kituo cha Katente wilayani mkoani Geita, pia kuna kituo cha Mpanda kule Katavi, kituo kingine kitakuwa Itumbi na mkoani wilayani Chunya Mbeya, na pia kutakuwa na maeneo mengine kama ya Kyerwa mkoani Kagera na pia Tanga eneo la Kange. Sasa lengo la mradi huu ni kubwa ni kuwasaidia wachimbaji wadogo ambao kama mnavyofahamu ni watu ambao wanachimba kwa kubahatisha. Na lengo la serikali ni kuwasaidia wachimbaji wadogo waweze kuja juu na kupiga hatua moja mbele na waache uchimbaji wa kubahatisha, lakini pia wapate maeneo mazuri ya kuweza kuchenjulia mazao yao kwa maana kwamba ile miamba ambayo wanaipata katika uchimbaji wao huo mdogo. Kazi hii kwa sababu ni ya serikali inashirikisha taasisi za serikali mbili ambazo ni Shirika la Madini la Taifa STAMICO na Wakala wa Jiolojia Tanzania, yani GST. Mradi huu ulikuwa na awamu mbili, au tuseme una awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kukusanya taarifa za kijiolojia za kitaalamu ili kupata maeneo sasa ya kuweza kufanya uchorongaji, kwa sababu uchorongaji huu huwezi kufanya kwa kubahatisha tu sehemu yoyote. Kuna sehemu ambazo kitaalamu wataalamu wa jiolojia wanazitafuta kwa ajili ya kutafuta zile njia za madini, sisi tunaita zile shear zones ambako zinapita kwa ajili ya kufanya uchorongaji. Kwa hiyo awali zilikusanywa taarifa za kijiolojia kwenye maeneo ambayo nimeyataja hayo sita kabla ya kupata sehemu za uchorongaji. Baada ya kukusanya taarifa zile, ndio sasa shughuli ya uchorongaji ikawa inapita. Na hadi kufikia sasa hivi eneo la Itumbi huko mkoani Mbeya Chunya limeshakamilika pamoja na Katente huko mkoani Geita. Mradi huu kama nilivyosema unafadhiliwa na Benki ya Dunia na una thamani ya dola za Kimarekani milioni 3.7. Dola za Kimarekani milioni 3.7 ni kama shilingi za Kitanzania bilioni 8.2 hivi kutokana na kiwango cha sasa hivi cha ubadilishaji wa fedha. Kazi inapofanyika kama mlivyotembelea kwenye mashine zetu ni uchorongaji wa miamba kwenda ardhini. Mashine yenyewe umeiona kama moja hivi imekamilisha shimo moja hapo la kwenda mita 80 chini. Tunachokifanya kama kitaalamu, tunachukua sampuli chini, inaweza kafika hata mita 200, 150, ambako wachimbaji wadogo hawezi kufika. Kama unafahamu wachimbaji wadogo sana sana wakichimba sana wataishia mita 20, 15, lakini chini hawezi kufika. Lakini madini haya yanaendelea kwenda chini, kitaalamu yanaendelea kwenda chini, ingawa tunaona huku juu yanaanza kwenda chini mpaka kilomita 1 huko chini. Kwa hiyo tunachokifanya, tunachukua sampuli kutoka ardhini, tunazipeleka maabara kwa ajili ya tathmini, yani ile sample analysis. Tukipata majibu kutoka maabara, tunaangalia eneo tulilopo sasa. Tunafanya mahesabu kama nilivyosema kwamba tunafanya kitu kinaitwa resource estimation, yani ule ukadiriaji wa mashapo yaliyopo ardhini. Kwa hiyo kwenye eneo fulani ambalo tumekuwa tumelichukua, kwa mfano hapa tutakuwa tunachimba eneo lenye urefu wa kilomita 0.3 au mita 300. Kwa eneo la urefu wa mita 300 ni eneo kubwa sana kwenye swala zima la madini. Kwa hiyo tutakadiria urefu ule na urefu wa kwenda chini mpaka mita 100. Tutapata kiasi cha madini sasa kilichopo kwenye mlima huu. Na uchorongaji kama mlivyoona ni mashine mbili. Kwa hiyo utafanyika mashimo yapatayo 15 mpaka 20, na baadaye tutapata majibu kutoka maabara, tutafanya ukadiriaji. Tukishapata ukadiriaji sasa tutafanya mahesabu mengine ya kiuchumi kuangalia, je, madini yaliyoko hapa yataanza kuchimbwa kwa muda gani? Miaka 5, miaka 10, miaka 20. Sasa baada ya pale ndio tutajenga hivi vituo vya mfano vya kusaidia wachimbaji wadogo, centers of excellence, kwenye maeneo yote yanahusika. Sasa maeneo niliyozungumzia hayana yote, hatuzungumzii dhahabu. Kwa mfano Kyerwa kule Karagwe, wachimbaji wadogo pale wa bati tutawasaidia kwa sababu pale Kyerwa wanachimba madini ya bati. Eneo la Buhemba kama nilivyozungumza hapa ni madini ya dhahabu. Mpanda wenzetu Mpanda pale watapata faida kupata kiasi cha madini yaliyoko pale, dhahabu, kuna shaba pale, kuna madini ya zinki pale Mpanda. Chunya ni madini ya dhahabu. Tanga, tunapozungumzia Tanga tutakuwa na sio madini, ni miamba ya ujenzi, limestone. Kwa eneo la Tanga tutakuwa tunashughulikia madini ya miamba ya limestone ambayo ni madini ya ujenzi. Kwa ufupi hayo ndio maeneo sita sasa ambayo tumekuwa tukiyashughulikia kwa kushirikiana na wenzetu wa Wakala wa Jiolojia Tanzania.
Kama timu nzima tu ya wajiolojia, maengineer, mageologist, kama nilivyosema majiolojia na wataalamu wengine tu na supporting team kwa kushirikiana kama timu zote mbili. Lakini lengo la mradi huu ilikuwa ni kukamilisha ndani ya mwaka mmoja, kama nilivyosema, kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana kuzungukia maeneo yote. Sasa kipindi cha mwezi wa 4 na wa 3 nchi nzima kunakuwa na tatizo la mvua. Kwa tatizo la mvua sasa, ile mvua kwa sababu kunakuwa na utelezi na mitambo hii kama mnaona milimani ni hatari sana. Kwa hiyo inapunguza ile kasi ya utendaji kazi, lakini tunatarajia mwezi wa 8 kazi ya uchorongaji tutakuwa tumekamilisha maeneo yote. Kwa hiyo kuanzia pale tutafanya utathmini wa mashapo. Lakini maeneo mawili sasa, maeneo mawili ya Katente na Chunya, ukadiriaji wa mashapo umeshakamilika, tunafahamu kiasi kilichopo. Tunikusubiria tu maeneo mengine ili tufanye maamuzi ya pamoja kwenye maeneo yote sita tunazungumzia. Eneo la Kyerwa Karagwe hatutafanya uchorongaji kutokana na aina ya miamba iliyopo kutohitaji uchorongaji, kwa sababu kama nilivyosema madini ya bati kitaalamu huko ardhini ukaaji wake ni tofauti na madini ya dhahabu. Kwa hiyo Karagwe kutakuwa na uchorongaji, lakini tumekusanya taarifa nyingi za kijiolojia na sampuli za kutosha kuweza kukadiria mashapo eneo hilo. Kwa ufupi ndio mradi wenyewe tu ninavyozungumzia wa kusaidia wachimbaji wadogo Tanzania.
Mwanzoni tulipokuwa tunachimba, tulikuwa tunachimba kwa kutumia kubuni kwamba mahali hapa panaweza kuwa na madini. Tunaanza kuchimba kidogo kidogo, tunatafiti, tunapata sample, tunapiga sample. Ikiwa haionekani tunaendelea kwa kuzama kina kwenda chini zaidi. Tunaenda inaonyesha kidogo, tunazama, inaenda inaonyesha matumaini, tunaendelea kuchimba. Na ndio tumeanza kuchimba. Tumeanza kuchimba hapa 2008 mpaka saizi 2017. Hao waheshimiwa waliokuja kwa ajili ya utafiti ndio waliotusimamisha kuanza kuendelea kuchimba.
Hebu tuambie sasa, kufuatia hawa kuja na kuanza kuchimba, kuanza kupima, alafu wafanye
Ndio.
Kufanya tafiti.
nyie mfanye uchimbaji wenu kitaalamu, unaongeleaje hali hiyo?
Kwa kweli kwa swala hili naipongeza kitu cha kwanza serikali kwamba imeliona kwa mtazamo mkubwa. Wachimbaji wadogo wanahangaika sana, wanachimba kwa kitu cha kubahatisha bila kuwa na uhakika. Lakini hili wataalamu waliloliona kama serikali kwamba ili mchimbaji mdogo ajikwamue lazima afanye kitu chenye uhakika kile anachokifanya. Kwa hiyo imetuletea wataalamu watafiti, majiolojia wajiridhishe, watuletee majibu kwamba bwana, kazi sasa unayoifanya ina uhalali wa kuweza kuchimba na ukalipa kodi ya serikali.
Akina mama tunajichimbie tu, tunakuja na maji kwenye vichipu na bakuli, unachimba chimba tu maudongo haya, tunapika sempu, ukionamo kachapo kadogo tunajichotea tu, tunaenda kusaga
Mhm.
mudongo hayo.
Mhm.
Akina mama tunakuja na maji kwenye vichipu, tunachota na bakuli, ukionamo karama kachapo unabeba unaenda kusaga, unapatamo kahera, unanunulia watoto madaftari.